Amalize, kwa sababu akikatisha mkojo wake inaweza ikasababisha maradhi katika mwili wake. Falamma qadha baulahu, basi alipomaliza bedui yule mikojo yake kukojoa, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akaamrisha Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bidhanubi mimmai, iletwe ndoo ambayo ndani yake kuna maji. Fa uhriqa alaihi, ikaja ikamiminiziwa ndoo ile katika sehemu aliyokojoa bedui yule. Na hii ndio namna ya kuitoharisha ardhi ambayo kwamba imeingia najisi, kwamba utachukua maji utamimina katika sehemu ile. Kadri yale maji yanapozama chini ya ardhi, ndipo ile najisi inavyozidi kuondoka na kwenda chini ya ardhi. Kwa hiyo sehemu hiyo kama itakuwa imefanywa hivyo, ina maana sehemu hiyo itakuwa imetoharika na mtu anaweza akafanya ibada katika sehemu hiyo. Hadithi hii ni muttafaqu alayhi. Hadithi hii wamewafikiana katika mapokezi yao Bukhari na Muslim. Na tunaposema muttafaqu alayhi, haikusudii kwamba Bukhari na Muslim walikutana. Hawa hawajakutana kabisa na hawajuani. Lakini wakusanyaji wa hadithi mara nyingi walipokuwa wakikusanya hadithi walikuwa wanayakuta mapokezi ya watu wawili hawa yanakubaliana kimapokezi, kimaneno, au kama sio kimaneno basi mapokezi yao yalikuwa yanakubaliana kimaana katika hadithi zao, ndio zikaitwa hadithi zao muttafaqu alayhi. Kama hadithi hiyo Bukhari kaipokea na Muslim na ikaipokea, basi husemwa muttafaqu alayhi. Hadithi hii wamewafikiana Imam Bukhari na Muslim. Kwa hivyo sichukulie kwamba Bukhari na Muslim kwamba wamejuana, wameonana, watu hawa hawajapata kuonana na wala hawajuani. Insha Allah watakuja kujuana siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu, darasa yetu kwa leo itaishia hapo. Kama kuna mapungufu hayakosekani, sisi ni binadamu na hii ni lugha ya Waarabu. Sisi tunajaribu jaribu tu kupitia pitia humu kwa ajili ya kuelimishana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.